Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mama Dangote ameweza bwana kuposti hii video. Niweza kukuletea, ilikuwa ni jana ya hii video bwana akiwa na Diamond Platnumz. Mama Dangote ameposti hii video alafu anakuja na kuandika kwamba alazwe pema peponi na bibi yake, mjukuu wake sasa anang'aa. Alazwe pema peponi na bibi yake, mjukuu wake sasa anang'aa. Mama yake Mama Dangote ameshatangulia mbele za haki. So hapa amechukua maneno ya kutoka kwenye wimbo wa kwake Diamond Platnumz Binadamu. So ameandika kwamba alazwe pema peponi na bibi yake, mjukuu wake sasa anang'aa. Kwamba mama Diamond Platnumz kwa sasa anang'aa. Mama yake Mama Dangote ambaye ni bibi yake Diamond Platnumz kashatangulia mbele za haki, lakini mjukuu wake yuko safi huko duniani.
Wote niishi nao sawa,
Unaona bwana.
kidogo nakula na mama yangu,
Kidogo anakula na mama yake, hawezi kuwasahau na ndugu zake.
ndugu zangu, baba yangu, japo alinika apata na kuraga mimi na rafiki,
Aise. Bata na kulaga na rafiki zake,
cheza rege na masikini wenzangu,
cheza rege na maskini wenzake.
poni.
Alaze pema peponi na bibi yake, mjukuu wake sasa anang'aa. Huko Uingereza huko watu wanamtambua Simba ni nani. Simba ni nani? So ndo hivyo. Unaona bwana, so Mama Dangote bwana ameiposti hii na kuandika hivyo kwamba alazwe pema peponi na bibi yake, mjukuu wake sasa anang'aa, mambo yako safi. Kwa sababu kwamba sababu ya ugumu wa maisha na maumivu ya mapenzi, akaandika akamwambie. Huyu akaja akasema na ndipo haso zikaisha, akabariki Mwenyezi wa Tanzania wamzimie. Sasa hivi yuko kwenye matamasha, sasa hivi kwenye matamasha likitajwa tu jina lake watu wanashangilia, wengine furaha inawazidi, yani kabisa wanalia. Sasa hivi kwenye matamasha tu likitajwa jina lake watu wanashangilia. So ndo hivyo. Sasa kwamba wewe mwenye malengo na mpango wa kuwajengea wazazi wako nyumba na kuombea kwa Mwenyezi Mungu ufanikiwe malengo yako. Yakasa pia kwamba pia wewe mpendwa ufanikiwe kwa lolote. Yakasa pia kwamba pambana sasa sana kwa ajili ya wazazi, kwamba napambana sana sana kwa ajili ya wazazi wangu waone sikutweka bure, waone juhudi zangu zimeketa mafanikio. Ehe. Haya bwana, huyu hapa sijui ameandika kiroga gani hiki. Naomba nihadhie wazazi wangu siku waone hata nafanikiwa japo kwa kidogo. Yakasa pia kwamba baba msikatae watoto. Anasema hiki ndicho kitakachokuja kuwatokea kama Diamond Platnumz alivyokataliwa. Yakasa pia kwamba anang'aa kweli kweli, Mungu aendelee kumbariki zaidi. So ndio hivyo.